Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameendelea kushare kwenye page yake ya Instagram namna ambavyo watu wanatapeliwa kupitia jina lake, na hii ni kuendelea kusisitiza kuwa yeye hahusiki na ukopeshaji wa mikopo, na kile ambacho kinaendelea kwa baadhi ya watu ambao wanaendelea kuwaamini watu hao ni kuwa wanatapeliwa. Kupitia page yake ya Instagram ameshare comment ya mtu ambaye alienda kucomment kwenye page yake kwamba mama, mimi nimetapeliwa na watu wa taasisi yako, yaani wanajihusisha na mikopo, wakanitumia hadi leseni ya mikopo na leseni ya kampuni, vyote vimeandikwa jina lako. Nimetapeliwa 200,000, namba zao nimezituma DM kwako, ila wanatumia majina yako na kila kitu chako. Ukitaka hata picha za ushahidi ninazo. Kama mama huhusiki, basi wachukulie hatua kali, maana wanakuchafua mitandaoni, kumejaa matangazo yako ya mikopo. Kwenye komenti hii kuna mtu hapa amekuja kujibu na kusema kwamba mheshimiwa huwa anasemaga kuwa hana taasisi inayokopesha pesa, hao wameshakutapeli tayari, siku nyingine uwe makini. Akaja akashare post nyingine tena Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa comment ambazo zilitolewa kwenye post ambayo alianza kuiposti. Huyu alisema kwamba wanatumia brandi yako mama kuwapiga watu, saidia maskini wenzangu wanapigwa sana mama. Mwingine akasema kwamba kekundu kekundu na kuweka emoji ya kucheka. Hivi hela za mchezo huwa mnatoa wapi jamani? Yaani wewe utake kukopa alafu utoe hela kwanza, wajinga ndio wali wao. Dr. Tulia Ackson ameposti posti hizi bila kuandika caption ndefu kwa sababu amekuwa mara kadhaa akisema kwamba hahusiki. Posti ya kwanza ameandika af au basi, nyingine akaja akaandika ila, na comment zimekuwa ni nyingi sana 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 kwa kile ambacho kinaendelea. Nimemuona huku Kerry Mastori anasema kwamba ila Robert husomagi hata comment, mkishatapeliwa ndo mnakuja kila siku, mheshimiwa anaonya hapa, alafu unaenda kukopa wewe ndio uwape hela tena. Yaani wabongo akili zao sijui ziko wapi. Lakini pia kwenye posti hizi ambazo anaendelea kuziposti Dr. Tulia Ackson, kuna watu mbalimbali ambao wanaenda kuomba pesa kama ambavyo huwa anafanyaga. Mtu ana comment labda ana shida na kiasi fulani cha fedha, Dr. Tulia Ackson anakuwa anampatia. Huenda watu wakawa wanachanganya situation hii ambayo anaifanya kwenye mitandao ya kijamii, kwa kuwa anawapa watu fedha pale ambapo anakuwa anamuomba kwenye comment, na wale wengine ambao wanakutana na mabango hayo ambayo yanaonyesha kwamba Dr. Tulia Ackson anatoa mikopo. Kwa hiyo usichanganye vitu viwili. Yeye huwa anafanya hivyo kwenye page yake ya Instagram, lakini sio kukopesha. Na yeye ameendelea kuonyesha kwenye page yake ya Instagram namna ambavyo watu wanatapeliwa ili watu waendelee kuwa makini. Naitwa Sadi TZ, hii ni SnS.